Project yetu kwa majina inaitwa Smart City ambayo tumeidesign kwa kutumia Four Traffic Light System na Smart House. Tumedesign project hii kwa kugundua kwamba miji mingi iliyoendelea nchini kwetu haijakaa properly. Kwa hiyo tuka design project hii kwa ajili ya kuelezea jinsi ambayo miji mikubwa iliyoendelea katika nchi zetu inabidi iwe. Kwa miji iliyoendelea katika nchi zetu imekaa ikiwa na large population na kufanya kutokea kwa matatizo mengi katika nchi zetu. Kwa hiyo tuka design project hii kwa ajili ya kutatua hayo matatizo. Moja ya tatizo ambalo huwa tunakutana nalo katika project hii ni moja ni traffic jam, wastage of time, security problem na accidents. Kwa hiyo tuka design project hii kwa ajili ya kutatua matatizo yote hayo. Ningeomba nimkaribishe mwenzangu aweze kuelezea.
Mawasiliano. Kwa majina naitwa Zakia Muswad Mkuta na nipo hapa kuelezea matatizo ambayo tumeyaona katika jamii zetu ambayo yametu influence tuweze kutengeneza hii project. Matatizo yako makuu manne, ambayo tatizo la kwanza ni accidents kwenye miji kutokana na kutokuwa na mpangilio maalum wa mpishano wa magari barabarani na ule ustaarabu mzuri wa magari, kunakuwa kunatokea accidents nyingi. Alafu pia kutokana na hizo hizo jam pia kunakuwa na wastage of time, maana unakuta magari mengi yako kwenye foleni, afu watu wanataka kuwahi makazini, wanataka kuwahi mashuleni, wanataka kuwahi kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo matatizo mawili ya kwanza ambayo tuliyaona hapo ni accident na traffic jams ambazo zinasababishwa na hiki kitu cha magari kusongamana sana barabarani kutokana na kutokuwa na mpishano mzuri wa magari. Alafu tatizo jingine ni security, ambayo security tumeangalia hapo aliposema kwenye smart house kwamba tunakuwa tunashindwa kujua labda tuseme kitu chochote au mtu yote akipita nje ya geti, labda tunashindwa kujua sisi tukiwa ndani. Kwa hiyo project imetusaidia, tutaweza kujua au kudetect kitu chochote kitakapokuwa nje ya geti some distance before au mtu yote atakapokuwa anapita nje. Alafu na la mwisho ni hiyo traffic jams, ambayo inarudi pale pale niliposema mara ya kwanza kwamba kunakuwa kuna congestion ya magari barabarani kutokana na kutokuwepo kwa traffic lights na ustaarabu mzuri wa magari barabarani. Kwa matatizo ndo hayo manne: traffic jams, wastage of time, security na accidents. Namkaribisha mwenzangu anayekuja ili aelezee mechanism ya hii project yetu. Asante. Yani tools
Mawasiliano kwa wote. Kwa majina naitwa Raya Abdalla Kombo, natokea mkoa wa Kaskazini Pemba, skuli ya Dr. Shein. Kama mwenzangu amekwisha kueleza project yetu. Kwa hiyo hivi ndio vifaa tulivyotumia ku connect project yetu. Kwanza hapa kuna Arduino ambayo ina transfer information aidha kwenye sensor. Pia kuna sensor motor ambayo hii hapa inatumika kurotate vitu. Pia kuna LEDs ambayo hizi hapa zinatumika kutoa mwangaza. Pia kuna electronic sensor. Ultrasonic sensor hii hapa inatumika kudetect obstacle. Pia kuna traffic light inatumika kutoa mwanga, pia nayo inatumika kwa shatai traffic light. Pia kuna breadboard ambayo inatumika hapa kusafirisha chaji. Napenda kumkaribisha mwenzangu anayekuja kuelezea mechanism yake.
Communication for all. Good afternoon, teachers, higher table and the majority. In front of you, my name is Terry David Wilson. Natokea kanda ya Pwani mkoani Mtwara. Niko hapa mbele yenu kuelezea mechanism ya project yetu ambayo tumeiandaa ambayo kwa majina inaitwa Smart City. Hii project yetu ni project kama alivyoelezea mwenzangu hapo mwanzo, ni project ambayo tumeandaa ili kuweza kufanya miji yetu iende kawe bora ndani ya nchi yetu. Ukiangalia hapa mbele kuna traffic lights, tuna hii nyumba security, ambapo hii project tumetengeneza kwa kutumia system ya Arduino system, ambapo tunatumia Arduino software pamoja na Arduino hardware, ambapo hiyo hardware ndio tumeconnect hizi impact. Kama mnavyoona katika hii project yetu hapa mbele, hapa tuna hii Hii ni nyumba ambayo is used for security purpose katika mji wetu, ambapo tumetengeneza kiasi kwamba endapo kuna mtu atakaye kuja, itakapo mdetect kwamba kuna mtu hapo mbele, itatoa sauti kama mnayosikia. Kama kutakuwa kuna mwizi au nani, itatoa sauti ambapo huyo aliyoko ndani ataangalia usalama wa nje. Pia tu tumetengeneza kitu ambapo endapo vile ukiangalia hapa tuna mlango ambao huu mlango hii sensor inapo sense, hii sensor motor inaenda nafungua mlango ule automatically, ambao inaweza kusaidia kuepushana na vitu kama maradhi kulingana na teknolojia sasa hivi ambayo tunataka tuelekee. Kama ifuatavyo, ukiangalia katika hizi traffic lights na mizana, ambapo huku magari yakisimama huku yanaruhusiwa yaende akaweze kupita ili kuepushana jam mbalimbali pamoja na accidents ambazo tunazipata ndani ya nchi yetu. Asante. Napenda kumkaribisha mwenzangu aweze kuendelea nini kinachofuata.
Girls in ICT. Kwa majina naitwa Sofia Andrew Mashbete, nimetoka katika mkoa wa Mbeya katika shule ya sekondari Kiwanja. I would like to explain the importances of this project that we have made. The first importance, it enhances security. About security, if you can observe in this prototype that we have designed here, we have the traffic lights. These traffic lights help to prevent the road accidents that happens on the four systems road. As you see, when these red lights will rise, all the cars are alerted to stop. But the green lights, when they will right on, they will alert the vehicles to move. Also, the yellow one, when they will right on, they will alert the vehicles to get ready. At this system, in that security, it helps to prevent road accidents, also to prevent the destruction of properties, also to prevent injuries. Also, we have in the security, also we have this house where it detects, may you please do that? Detects the person that is outside the house. It means it shows that there is protection. This one, the aim of this project is to protect the people's resources, also properties, from safety. In cities, there is a lot of population. Some of them, they are not good people to others. Some are robbers, some are thieves. So this project, it will write a person that there's outside, there's a person who is knocking to enter in your house. A person will come outside to see the person who is outside. If a person is the visitor or a guest to that person, he will open the door and welcome him or her. If they reach at this area, the door, if it's closed, after reaching this area, this ultrasonic sensor, it will sense that there's a person outside. So it will open and the person will enter. Another importance, it helps in traffic efficiency. About traffic efficiency, as you see in this project, we have designed the traffic lights. These traffic lights help to provide orders to the drivers that at this point you should settle and leave the passengers to pass. At this point, the passengers should stop and leave the vehicles to pass. Also another, it helps in environmental sustainability. Because if you look at this project, these reds that we have placed aside, also these traffic lights, they does not cause sound pollution or noise pollution. So the people, they will be free to carry on their activities. Thank you. I'd like to welcome another person.
Mawasiliano kwa wote. Kwa majina naitwa Agnes John Matem, natokea mkoa wa Mara. Mi naenda matarajio yetu katika hii project yetu, matarajio yetu ya kwamba project yetu ikishaimarishwa, tunategemea cha kwanza tupunguze accident katika miji yetu. Pia tunategemea tupunguze traffic jam, wastage of time, na pia tunategemea katika project yetu ikishaimarishwa, tunategemea kuongezeka kwa uchumi katika nchi yetu, kwa sababu watu hawatakuwa wana waste time hivi kusubiri labda kuna traffic jam. Watu watakuwa hawa waste time hivi kwamba tukae tusubiri foleni iishe. Watu watakuwa nawe katika shughuli zao na pia uchumi wa nchi utaongezeka. Pia changamoto ambazo tumeweza kuzipata wakati wa kutengeneza hii project yetu, kwanza kulikuwa kuna low technology. Hapa tumeweza kupata hii changamoto kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunatakiwa kuvifanya katika hii project yetu ili iweze kudumu, lakini kwa sababu ya low technology tumeweza kushindwa.
Pia na low resources, kwa sababu kuna resources nyingi ambazo tulikuwa tunataka kuzitengeneza, lakini kwa sababu ya upungufu wa resources hizo tumeweza kushindwa. Pia tunategemea kwamba serikali ikitusaidia ku develop hii project yetu tutafanikiwa kwa mambo makubwa, na pia uchumi wa nchi yetu utaongezeka, kwa sababu tunaamini ya kwamba nchi yetu bila ajali inawezekana, kwa sababu uchumi unategemea nguvu kazi, na kwa sababu ajali inasababisha upungufu wa nguvu kazi. Sasa kusipokuwa na ajali, nguvu kazi itaongezeka na pia uchumi wetu utaongezeka. Asanteni.
To make our city smart, to increase development, to increase our development, to make our city smart. Thank you.
Msiondoke, mbona mnaondoka? Majudges, mna maswali yoyote kwa our participant wa hii project ya Smart City, right?
Jaji, mimi na maswali. Watumiaji wa hii mnategemea wanufaishe kina nani? Sana sana nitaka kujua kwa upande wa watu wenye ulemavu wa macho itawanufaisha vipi hii project yenu?
Katika hii project yetu tunategemea kuwafurahisha wale watumiaji wa barabara kama madereva pamoja na wafanyakazi mbalimbali wanaokwenda makazini pamoja na kurejea manyumbani. Pia tunapenda kuwasaidia wale abiria wanaosafiri kutoka sehemu moja au sehemu nyingine. Ukuta kuna wengine wanakwazika kutokana na jam zilizopo mabarabarani. Pia katika upande wa vipofu tungependa kuwasaidia kwamba kuna vifaa maalum, yani tungetegemea vitengenezwe katika maybe tunategemea katika awamu inayokuja au chance itakayopewa nyingine, kuna kifaa kingine ambacho tulitegemea tuwatengenezee ambacho kitaweza kuwasaidia wanapokuwa mabarabarani kuweza kuelezea ni kitu gani kiliopo mbele au ni namna gani watakavyo, maana watakapotembea kuna vile vitu ambavyo yani kile kifaa kitawaelezea kwamba mbele kuna kitu ambacho kitawasaidia katika kutembea kwao. Asanteni.
Hoza.
Naweza mkaconnect tena hiyo project yenu. Switch on. Sofia alituambia namna inavyofanya kazi kwamba akitokea mtu stranger mlangoni ndio ina detect na kutoa sauti. Lakini unfortunately tunaona sauti inatoka muda wote, na hata kwenye lane zenu za barabara lane mbili zinawaka yellow kwa pamoja, nyekundu kwa pamoja. Lakini kikubwa nitaka mnieleweshe hiyo sauti kutoka muda wote.
Okay, I would like to answer the question that you have been asked. If you can observe on this door, on the issue of the sound that it's elaborated. These wires, they have been connected that after every 1 second they should detect if a person is outside. But as we have detected here, we have used these ones, this ultrasound to detect that if a person is near this distance, they should produce sound. But I don't know what is the main cause this it's producing sound every time, because our wires, they have a problem. We have tried to choose some wires which they were capable of holding these devices, because some wires, they were too weak to connect from the Arduino to the objects. So it has taken us a lot of time. Is why this time we are finished in the morning at 12 p.m. The problem is in wires, and we have tried to use different wires from different groups, but it has been a problem. We was requesting the wires that have been chosen for running these devices, they should have more accurate, because some of them, they are not able to connect the pin from another device.
According to the tulivyo set katika system yetu, tumeset 3 meters. That's why ukiona hapa kuna hili jengo ambapo ina detect, it's direct, ina detect katika obstacle. That's why ina remove that sound. Ila kwa mfano hiyo tukiichukua tukainyanyua, yani kwa kuwa mbele kutoka kuwa na obstacle, that's why haitotoa sauti. Ila kwa kuwa kuna hili jengo na mita tulio set katika system yetu, that's why inatoa sauti. Oh my God. Oh my God.
Sijui tuchomoe.
Basi.
Thank you.
Thank you.
All right. Jamani, tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi.